Habari, karibu sana katika madhabahu ya Biblia Times. Namshukuru sana Mungu kwa neema hii, kwa maana yote tulionayo ni kwa neema. Karibu sana, na leo tutaenda kuzungumzia kuhusiana na alama za Roho Mtakatifu. Tutaangalia kama alama saba au nembo saba za Roho Mtakatifu. Na hii mara nyingi watu wengi wamekuwa wakiota ndoto, wanashindwa kuelewa. Kuna muda ambapo pengine Mungu anataka kukuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye amekuita, na pengine anaweza akatumia ndoto kuconfirm pengine karama yako, pengine wito wako. Sasa watu wengi wameshindwa kuelewa, na ukisoma katika kitabu cha Ayubu, Mwenyezi Mungu anasema wazi kwamba mara nyingi yeye ni mtu ambaye amekuwa akitukumbusha, amekuwa akizungumza na sisi kupitia njozi, sio mara moja, sio mara mbili. Na kwa sababu katika ile Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukisoma pia katika Isaya 5:13 inasema kwamba watu wangu wamefanywa mateka kwa sababu hawana maarifa. Na lengo kubwa la YouTube channel hii ni kuhakikisha kwamba tunapeana maarifa ya kimungu ili tusiweze kuangamizwa wala kufanywa mateka. Leo tutaenda kuangalia hizo alama saba za Roho Mtakatifu, na alama namba 1 ni njiwa. Na njiwa ni alama ya utakatifu, upole, amani, lakini pia ustaarabu pamoja na upole. Na ukisoma katika ile Yohana 1:32 inasema, tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama hua, yani njiwa, kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Hii ni ishara ya Roho Mtakatifu. Tunaona pia Yesu katika zile videos ambazo uliwahi kuangalia, unaona njiwa akishuka katika ule mto Yordani, katika ule ubatizo, anashuka kwenye bega la Yesu kuonyesha kwamba ni Roho Mtakatifu, ni Mungu kupitia Roho wake ambaye kupitia maandiko matakatifu tunaona wazi kwamba njiwa ni ishara au ni nembo au ni alama ya Roho Mtakatifu. Hivyo basi ukiota ndoto pengine ukaona kuna njiwa na kushukia njiwa mweupe na ukajiangalia situation ambayo ulikuwa unaipitia, then unaweza ukaunganisha, kwa sababu ndoto yoyote unayoota lazima uangalie pia na mazingira. Amina, lazima uangalie na mazingira. Kwa hiyo hiyo ni alama ya kwanza. Alama ya pili ni maji, na maji huashiria utakaso, kutakasa, kusafisha, lakini pia hutuletea uhai au ni alama ya kutia uhai. Ndio maana ikatumika pia kama alama ya Roho Mtakatifu. Na ukisoma katika Isaya 44:3 inasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Wazi inaonyesha amelinganisha kati ya kumimina maji na kumwaga Roho wa Mungu. Kumbe maji ni ishara ya Roho wa Mungu, na kama ambavyo nimesema yanaonyesha utakaso kwa sababu ni colorless. Yanaonyesha utakaso, lakini pia kusafisha na kutia uhai. Hata ubatizo pia tunaona ulifanyika kwa maji, na Roho Mtakatifu aliashiriwa kwa maji. Unaweza ukasoma katika Yohana 7:37 hadi 39 utaelewa vizuri. Lakini pia tutaenda katika alama ile ya tatu sasa, ambayo ni mafuta, na hii imekuwa ikitumika sana tangu katika wafalme wa Israeli huko nyuma, wamekuwa wakipakwa mafuta kama ishara ya Roho Mtakatifu. Yanaashiria nuru, uponyaji, kuteuliwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa unavyoona kwenye ndoto unapakwa mafuta pengine na kuhani au kiongozi yoyote, mtumishi yoyote wa Mungu, basi hiyo inaonyesha wazi kwamba umeteuliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunaona katika ile Luka 4:18 ambayo inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Kwa mafuta ni ishara ya Roho wa Mungu, yani Roho Mtakatifu. Namba 4 ni muhuri, na hii huashiria umiliki, lakini pia makabidhiano, ulinzi, uhalisi na uhalali. Okay? Lakini pia thamani na mamlaka inaonyeshwa kwa kutumia muhuri. Sasa katika lugha ya kinabii Muhuri huashiria Roho Mtakatifu, na hii utaisoma katika Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 22 ambayo inasema, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Hii Roho sasa ni ile ara kubwa, kwa hiyo inamaanisha Roho Mtakatifu. Kumbe pia muhuri ni alama ya Roho Mtakatifu. Lakini pia ukisoma katika Mathayo 27:66 inasema, wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Kwa hiyo maana nyingine ya muhuri katika Biblia tunaona imetumika kama lakili, yani kuonyesha kuwa ni halali na inafaa. Kwa hiyo Roho wa Mungu anatumika pia, muhuri unatumika kama ishara ya Roho wa Mungu, kwa sababu wale wote ambao ni wa Mungu wamepigwa muhuri, kwa maana ya kwamba wana Roho wa Mungu ndani yao. Amina. Amina. Lakini pia namba 5 ni upepo. Hii pia ni alama ambayo inatumika kuonyesha kwamba kuna uwepo wa Roho Mtakatifu au alama ya Roho Mtakatifu. Na hii inaonekana katika Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 2 na wa 4, ambapo tunaona ulitokea kama uvumi, kama wanasema uvumi, kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kumbe tunaona ulianza kwanza uvumi wa upepo ambao ni ishara ya Roho Mtakatifu. Na hiyo pia huwa inatokea katika maombi, japokuwa sio mara kwa mara. Tunapokuwa katika maombi, upepo ambao unakuwa umetoka bila kufahamu direction ni ipi na hakuna mazingira hayo, hiyo inaashiria uwepo wa Roho Mtakatifu. Amina. Tutaenda namba 6, hii ni moto. Na moto kidogo ni mada pana sana, lakini leo nitajaribu kuonyesha tu maana ya moto. Hii inaonyesha uwepo au udhibitisho wa Mungu, lakini pia ulinzi, kutakasa, kuimarisha, karama, hukumu na kadhalika. Hiyo ni lugha ya kinabii. Na tunaona pia katika ile Kutoka 3:2 inasema, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Amina. Lakini pia moto una maana nyingi sana na hatuwezi tukamaliza leo. Nitaandaa video special kwa ajili ya kuelezea maana ya moto. Baadhi ya maandiko ambayo unaweza ukayasoma, kasoma Ibrania 12:29, Matendo ya Mitume 2:3, lakini pia usisahau kusoma Kutoka 13:21, usisahau kusoma Walawi 9:24. Unaweza ukapata kitu cha msingi sana. Namba 7, Roho Mtakatifu anaonekana kupitia wingu. Na wingu lilitumika hasa Waisraeli walivyokuwa wanatoka Misri. Unaona wingu lilivyokuwa likisimama na wao walisimama. Lakini pia ilitumika nguzo ya moto ambayo pia iliashiria uwepo wa Roho wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Bila shaka utakuwa umenielewa, na kama una swali weka hapo chini kwenye comment section na mimi nitahakikisha na kujibu. Mwambie mwenzio karibu sana katika madhabahu hii. Asisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tutakuwa pia na live sessions ambazo tutakuwa tukiomba kwa pamoja, tukifanya maombi, lakini pia kuhakikisha kwamba tunawekana sawa ili watu wake Mwenyezi Mungu ambao tumekabidhiwa watumishi wa Mungu waweze kukaa katika sehemu salama, yani wasiangamizwe. Amina. Niwatakie siku